Ni katika mji huu mdogo wa Mbau, kilomita zaidi ya 20 kaskazini mwa mji wa Beni, ndipo watu 10 wameuliwa na nyumba kuchomwa moto pamoja na pikipiki na watu wanaozaniwa kuwa ni waasi wa ADF usiku wa leo, akisema Musubahu Kalumbete, kiongozi wa kijiji cha Mupiri Mbau.
Kwa jumla tunapoteza watu 10, na ndani hao watu 10 hapa kungambo ya kwetu Vupiri tunapoteza mzee Ngendi na watoto wake vile wanabebewa.
Kavuluta Sipilie hapa Mbau, yeye alinusurika mauaji hayo kwa saa za usiku, nyumba zao zikuchomwa moto na mkewe pamoja na watoto wamekufa katika mauaji ya leo.
Wenye banakufa bibi yangu na mdogo yangu na mtoto yangu na bachekulu wangu mbili.
Tukio hilo limejitukiza leo usiku tarehe 21 ikiwa siku ya amani duniani, wananchi wa Beni wakisema kwamba amani imekuwa vigumu kwao, kwani sasa wamechoshwa kuzungumzia amani kwa muda mrefu bila mafanikio.
Najua kila mara adui huyu anapoingia kwa mgine anafanya vitendo visivyokuwa vya kikawaida. Ndio maana kwetu tunakuwa tu wenye kuishi ndani ya woga na washiwashi kubwa sana, tukishakia ulinzi wetu. Ila mwito ni kwamba kuwaambia wanaposherekea siku kuu ya amani ulimwenguni pote, waweze kufikiria vile amani hapa kwetu mjini Mbau.
Beni ambako wiki iliyopita vijana wa kundi la Lucha waliandamana hadi ofisi ya meya wakiomba serikali iwaruhusu kuwasaka waasi katika misitu ya Beni, kwani serikali pamoja na MONUSCO wameshindwa kulinda wananchi wao wa Beni.
Na wanakuja kutuua ili wabakie na udongo wetu na kutufukuza kwetu. Ndio maana tumesema hatutaendelea kungojelea government ambayo kabisa inaonekana kama ifanye kazi.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.